Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Sema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini. Na huu ulikuwa ni mwaka wa pili wa hijra ya Mtume, ndipo inashuka aya hii. Inakumbukwa ilikuwa mwezi pili Shaabani, siku ya Jumatatu, inashuka aya hii mwaka wa pili toka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kuhamia Madina. Mungu analeta maelekezo mapya ambao utakuwa mfumo mpaka dunia itapotanduka. Maelekezo gani? Mungu anasema, enyi mlioamini, tokea leo mmefaradhishiwa kufunga, msioni kama ni nyinyi peke yenu kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu. Na Mwenyezi Mungu hafanyi jambo bila sababu. Kila jambo linakuwa na lengo maalum. Lengo la kufaradhishwa ibada hii ya saumu ni la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Ndugu zangu, idi yetu ya leo ni kuja kumthibitishia Mola wetu tumeitika wito wake, tukakaa siku 30 bila kula mchana wala kunywa, na tukayazuia matamanio yetu kwa lengo la kuheshimu na kutii maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mungu wetu alipofanya hivi wala hakuwa mwenye kutuonea. Na ikumbukwe ibada ya saum au nguzo hii ya saum ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, bunia alislamu ala khams, Uislamu jengeo lake umejengwa katika misingi mitano. Asema ya kwanza ni kushahidilia Mungu ni mmoja wa pekee, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammad ni mtume wake. Ya pili ni kudumisha swala tano. Ya tatu kutoa zaka. Ya nne somu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhani. Na hili ndio limetukusanya leo tukisherehekea kukamilika kwa mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani. Niwaombe watukufu wa Islamu, litakuwa jambo la aibu na fedheha sana. Ndani ya Ramadhani tumeshuhudia Waislamu wakifanya ukarimu wa hali ya juu, kuwasaidia wasiojiweza, kuwasaidia maskini, kuwasaidia yatima, kuwasaidia mafakiri, kuwasaidia wajane na kadhalika. Tumewasaidia Waislamu, tumejazana misikitini, tukafanya ibada zote za fardhi na sunna, tumesimamisha tarawih, tumesimamisha qiyamu lail, tumesimamisha ibada mbalimbali. Sikwambii ndani ya siku 10 za tumeketi misikitini. Yote haya yalikuwa yanatutengeneza ili baada ya hapo miezi 11 ijayo tuwe wasafi. Litakuwa jambo la aibu kwa kuitukanisha dini yenyewe, tutakuwa tumemtukanisha Mungu wetu pale ambapo baada ya Ramadhani wewe ukarudi kutenda machafu. Na ikumbukwe Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala hayuko Ramadhani tu. Mwenyezi Mungu yuko Ramadhani utapoonekana ndani ya Ramadhani ulidumu ukaswali Ramadhani, Mtume faman misha na kusimamisha huyo asimamisha dini, waman tarakaha faqad hadama, amevunja dini. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wazi kwamba tariku salati mamqutu wa ala ghairi lislamu yamutu, mtu mwenye kuacha swala amelaaniwa na akifa atakufa nje ya mila ya Uislamu. Kumbe ni wajibu wetu yale mazuri yote tuliyoyafanya ndani ya Ramadhani tuendelee kuyaishi hata baada ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani tumeunga udugu wetu, tumeunga koo zetu, tumetembeleana, tumealikana, tumeweza kuishi kwa pamoja na hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Tumesaidiana kama alivyosema Mola wetu, Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu, katika mambo ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu, na msisaidiani katika mambo ya uadui na madhambi. Kwa hiyo wito wangu niwaombe sana Waislamu, tujipambe kwa pambo la Ramadhani. Tumekaa ndani ya Ramadhani kwa siku 30, na Ramadhani ya 2023, Ramadhani ya 1444 kwetu Waislamu wa Tanzania imekuwa Ramadhani ya kipekee, Ramadhani ya aina yake, Ramadhani ambayo tumebahatika kuwa ndani ya Ramadhani kwa Ijumaa tano. Tumezipata swala za Ijumaa tano ndani ya Ramadhani. Jambo hili ni nadra kutokea. Tuna wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutembea kifua mbele tukijifakhiri kwamba Mwenyezi Mungu ametupenda mwaka huu tumeweza kuzipata siku 30 za Ramadhani. Wito wangu ni kuendelea kuacha machafu yote. Kila mmoja azungumze na nafsi yake, useme na moyo wako. Mungu anatuambia bali insan ala nafsihi basira, kwamba mwanadamu yeye mwenyewe anajijua. Hebu sema na nafsi yako kuachana na maasi, kuacha mambo machafu, kuacha yale yote yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu. Tukumbuke kuzilea familia zetu, kutenda wema katika ndoa zetu. Baba ndani ya nyumba, hakikisha unamtendea wema mkeo. Mke ndani ya nyumba, hakikisha unakuwa na taa kwa mumeo. Tuhakikishe sote kwa pamoja tunalea watoto wetu vizuri. Tuhakikishe sote kwa pamoja tunasimama na elimu ya watoto wetu. Tuhakikishe watoto wetu wanaisoma Qur'ani vizuri, vizuri, lakini baada ya hapo watoto waisome elimu ambayo itakuwa ni yenye manufaa kwa namna yoyote. Tuondokane na dhana kwamba kuna elimu dunia na elimu akhera. Hakuna habari ya elimu dunia wala elimu akhera, zote ni ilmu. Anatumwa pale Makka, soma. Alichotakiwa ni kusoma. Leo tunapambana kujenga vituo vya afya ndani ya mkoa wetu, kila wilaya. Jambo hili lazima tuende nalo kwa pamoja. Kwanza kuhakikisha tuna vijana wenye malezi bora, waliolelewa kimungu, waliolelewa na watakuja kuwa na hofu ya Mungu. Lakini pili, baada ya kuwa tumelea vizuri, kuhakikisha tunawasomesha watoto elimu zote, waijue dini yao, waijue vizuri dunia yao. Tunahitaji mainjinia, tunahitaji madaktari, tunahitaji marubani, tunahitaji watu wa kila kada ndani ya Uislamu, ili na sisi tuweze kutoa mchango kwa taifa letu kama raia wa Tanzania. Kila mzazi, wito wangu, kila mzazi wa Kiislamu ahakikishe anafuatilia maendeleo ya masomo ya mtoto wake shuleni. Tumekuwa na tabia ya kuachia wake zetu, wanawake ndio wanakwenda kujua habari ya shule, mtoto anasoma nini, mwalimu wake ni nani, ana maendeleo yake yakoje. Tuache habari hii. Wazazi wote wawili tusimame pamoja kuhakikisha watoto wetu wanasoma vizuri. Tutumie nguvu zetu zote. Hakuna mirathi bora utakayomwachia mtoto wako kinyume na elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Qala Allahu ta'ala kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-azim al-ayat hakim. Aqulu hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, alhamdulillahi kathira wa subhanahu bukratan wa asila. Ibadallah, Nafsi yenu, kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo hichi cha sisi kukusanyika leo hii hapa ni ishara tosha kwamba tunamtii Mola wetu, ni ishara tosha kwamba tunamwogopa Mola wetu, ni ishara tosha kwamba sisi tunapokea maelekezo ya Mola wetu na tumeonyesha unyenyekevu wetu hapa kwenye swala, imamu akituongoza Allahu Akbar, na sote tukisema Allahu Akbar, maana yake tunakiri ukubwa wa Mungu, tunakiri uwezo wa Mungu. Itakuwa tulionayo leo, badala ya kutupeleka kwenye amani, badala ya kutupeleka kwenye utulivu, badala ya kutupeleka kwenye maendeleo, tukaruhusu matokeo ya Ramadhani iwe fujo baina yetu. Nitumie mimbari hii kuwaomba Waislamu katika mkoa wa Mwanza tuhakikisha utulivu ndani ya misikiti yetu. Zama tulizonazo ni zama za kujenga umoja bila kutofautiana Waislamu kwa misingi ya madhhab ama taasisi. Tuchukulie taasisi zetu, madhehebu yetu kwamba ni daraja na ni vyombo vya kutufikisha kwenye maendeleo. Mungu wetu ametufundisha kitambo, akasema Mola wetu, wala tanazau, msigombane nyinyi Waislamu msigombane. Anizaa, yani msizozane, msitupiane tupiane maneno, msikoseshane raha, msidhaniane dhaniane vibaya. Wala tanazau, msigombane, msizozane. Huyu ni Mungu anatukemea ndani ya Qur'ani, na kila jambo unaolifanya lina faida zake na Mungu wetu faida ya magofika. Mungu anaweka rihukum, nguvu yetu. Pale Misungwi tumeweza kumaliza boma pale Sengerema na kuanza Nyamagana. Haya kutoka dunia zinakwenda ya Allah. Pingika kwa kusoma Qur'ani, shindwi na somo katika masomo ya kidunia. Tusimame na kuwafundisha watoto wetu dini, lakini mtu anasema adini wa maana yake tunatakiwa kuweza kataza mawili mabaya sana. La kwanza Allah.
Ardhi ile inaendelea kuwaka moto. Nabii Lutu amekuwepo wakati wa Nabii Ibrahim, Nabii Ibrahim mpaka Nabii Musa mpaka Nabii Muhammad miaka 500 mpaka leo nasimama kwenye mimbari hii. Unapata kwenye jambo hilo tusikubali. Tumwombe Mwenyezi Mungu wa Tanzania kuhakikisha shuhudia waziri mkuu akilikemea jambo hili, shuhudia makamu wa rais kula mchicha kuliko ni laana kubwa. Ya biashara, zaka ya makulima tunafanya ya Mungu leo kutoa sadaka, lakini hayuko tayari kutoa zaka. Ukifanya hesabu ya leo ya fedha, mfanyabiashara wa Mwanza ambaye amemiliki 10,400,000, huyu amefikia kiwango cha kutoa zaka. Zaka katika Uislamu sio kila kipato. Zaka katika Uislamu ina mbili, ni kiwango na kupitiwa ni 14 kwa hesabu msikiti. Akifanya hesabu kwa mwaka Islamu. Mimbari hii katika siku ya leo baadhi ya mambo machache ni mimbari ya Idi Kimkoa Magana jijini Mwanza. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, lakini tukithirishe kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khulafai arba'atul kiram humatul Islam ibn Siddiq wa Sayyidina Umar bin Khattab wa Sayyidina Uthman bin Affan wa Sayyidina Ali bin Abi Talib wa an baqiyati ashabi Rasulillahi ajma'in. Allahumma Islam wal muslimin. Ee Mwenyezi Mungu, pe nguvu Uislamu na Waislamu. Ee Mwenyezi Mungu na Waislamu.
Mwenyezi Mungu, tengeneza hali za Waislamu. Ee Mwenyezi Mungu, samehe dhambi, tengeneza hali za Watanzania bila kujali dini, bila kujali kabila. Tunawaombea Watanzania wote. Mwenyezi Mungu, tunakuomba udumishe amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Sebule letu, uwanja wetu, makazi yetu ni Tanzania. Ya Rabbi, endelea kuifanya nchi hii dumu katika amani, na yeyote mwenye kutaka kuleta chokochoko katika nchi hii, Mwenyezi Mungu mvunje kabla hajafanya chokochoko zake. Ya Rabbi, simamia ulinzi wa mipaka ya nchi yetu. Ya Rabbi, simamia ulinzi wa mipaka ya nchi yetu. Tunaikabidhi nchi yetu mikononi mwako, katika himaya yako, katika nguvu yako. Wajalie watawala wetu wanaotutawala, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu mbarikie, Mungu muhifadhi, Mungu mlinde. Nikiwa juu ya mimbar na tumetoka kwenye somo, tunamwombea rais wetu. Mungu mbarikie na umuhifadhi, yeye na familia yake, yeye na makamu wake wa rais, yeye na waziri mkuu, yeye na mawaziri wake, yeye na wakuu wake wa mikoa na wakuu wa wilaya na vitengo vyote vinavyohudumu katika nchi hii. Mwenyezi Mungu wabarikie na wahifadhi. Ya Rabbi, fungua riziki kwa Watanzania, fungua kheri kwa Watanzania, endelea kutupa mvua za kheri na baraka, mvua za maangamizi. Endelea kulifungua ziwa letu la Victoria liwe ziwa la kheri lenye kutoa faida. Endelea kujalia mifugo na makulima ya Wanamwanza. Tia kheri na baraka katika maisha yetu, na kila tunalolifanya Mwenyezi Mungu ulisimamie. Ya Rabbal Alamin, tuelekeze kwenye toa, tuondolee janga la ushoga miongoni mwetu. Ya Rabbi, tuondolee janga la ubarudhuli miongoni mwetu. Ya Rabbi, tuondolee janga la uzinifu miongoni mwetu. Ya Rabbi, tuondolee janga la ubasha miongoni mwetu, na tukinge na maradhi mazito mazito katika nchi yetu. Yako maradhi yanaitwa Marburg, yametokea hapa jirani katika nchi yetu ya Tanzania, hapa Bukoba. Mwenyezi Mungu yaondoe kwa utukufu wako, kama ulivyoweza kuiondoa korona, kama ulivyoweza kuondoa maradhi mengine katika nchi yetu, yaondoe maradhi hayo. Allahumma ghfir lana waliwalidina, Allahumma ghfir lana waliwalidina, lana waliwalidina waljamii almu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. عيد سعيد مبارك.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.